بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 30 mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1447, katika darsa ya tafsiri al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, tuendelea na tafsiri ya Suuratul Al-Maaidah na tulifikia aya 36. يقول الله سبحانه وتعالى: إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم. Hakika wale waliokufuru lau wangekuwa na yote yaliyomo duniani na mengine kama hayo, ili watoe fidia ya kuepukana na adhabu ya siku ya kiyama, yasingelipokelewa kwao na wataipata adhabu kali. Watataka watoke motoni, lakini hawatatoka humo, na watakuwa na adhabu inayodumu. Innal ladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu, ay innal ladhina kafaru billahi wa birusulihi, hakika wale waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala na mitume wake, law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu liyaftadu bihi min adhabi yawm al-qiyamah, ay law qaddara anna likulli minhum mulk ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu faqaddamuhu liyafukku anfusahum min adhabi Allahi yawm al-qiyamah ma tuqbila minhum, ay ma qubila minhum dhalika alfida. Wale waliokufuru lau kama tukikadiria kwa mfano, ingelikuwa kila mmoja wao katika watu wa motoni amiliki kile kilichoko katika hii ardhi, yani kila kilichoko katika hii ardhi katika mali unayofikiria wewe. Na hapa Allah subhanahu wa ta'ala asema law anna lahum ma fil ardi jami'a. Wewe ukitizama kwa mfano pale unapoishi tu, yale majumba na mabiashara yaliyoko pale na mali iliyoko pale ni mingi sana, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakuzungumzii wewe pale ulipo wewe, akwambia ma fil ardi jami'a. Huyu aimiliki ardhi yote na vilivyomo ndani yake, milki yake, yeye ndio bosi. Vyote hivi vyake viko chini ya mkono wake, amepewa yeye. Lau kama watu wa motoni kila mmoja angelikuwa na mfano wa kile kilichoko katika hii ardhi chote, ili afanyeje? Kisha atumie ile mali yake aitangulize mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili ajikomboe nafsi yake kutokamana na adhabu ya Allah siku ya kiyama. Ma tuqbila minhum, ay ma qubila minhum dhalika alfidaa, hicho atakachokitoa kwa mfano hakitakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo fidia atakayoitoa haikubaliwi. Walahum adhabun alim, ay walahum adhabun muji' na wataipata adhabu yenye kuumiza ndani ya moto wa Jahannam. Yuriduna an yakhruju minan nari, ay yuriduna alkhuruja minan nari idha dakhaluha, watataka kutoka katika moto watakapoingia motoni. Wama hum bikharijina minha wa anna lahum dhalika, lakini wapate wapi nafasi hiyo? Falan yakhruju minha, hawataweza kutoka katika moto huo. Walahum adhabun muqim, ay walahum fiha adhabun daimun, na ndani ya moto wa Jahannam watapata adhabu yenye kudumu isiyoisha. Na hapa moja kwa moja ikaingia aya wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Kuna munasaba gani baada ya kutajwa hayo yaliyotajwa hapa nyuma ikatajwa hukumu ya mwenye kuiba sariq? Wanawavyuoni wa tafsiri wakieleza wasema, lamma dhakara Allahu hukma man yujahiru bi akhi amwali nas, hapo nyuma Allah alipotaja hukumu ya wale wanaowaibia watu wazi, wasemavyo watu wa kwetu paruanja, wakitumia silaha, wale waizi wa mabavu. Hapo nyuma wametajwa hukumu ya hiraba, yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu au yusallab, katajwa hukumu yao, tumeeleza katika vikao vilivyopita. Ikanasibiana sasa hivi kuzungumziwa yeye anayechukua mali ya watu kwa kujepa kwa siri bila yule mwenyewe kujua. Nikasema bayana hukma man ya'khudhuha khufyatan wa huwa sariq. Sisi kwetu katika lugha tunaoizungumza, ukisema mwizi yaingia ndani yake yule anayeibia watu kwa kutumia silaha akakimbia, na pia yule anayeiba kwa siri. Lakini katika lugha ya Kiarabu ukisema asariqu, maana yake ni yule anayeibia watu kwa kujificha, bimaana achukua kitu cha mtu bila yeye mwenyewe kujua. Huyo ndio sariq. Tofauti na yule mwingine, yule anayejepa kule, yule aitwa muharib, sababu yule yuwaiba wazi wazi kwa kutumia silaha na nguvu, kama na bunduki, kama na kisu, na panga, kama hawa vijana wanaowashikilia watu wakiwaibia mabarabarani kwa kutumia mapanga. Wale hukumu yao si waizi wale. Wale hukumu yao anapowashika kiongozi, kama ni kiongozi wa Kiislamu, hukumu yao an yuqattalu, wale wakatwa vichwa. Hukumu yao tofauti. Yani ukishikwa na serikali ya Kiislamu wawaibia watu kwa kutumia panga, wawatishia njiani, wawaibia kutumia panga, hukumu yako si kukatwa mkono. Hukumu ya kukatwa mkono haiko kwa huyo. Hukumu ya kukatwa mkono ni yule anayeiba kwa siri bila ya kutumia silaha, anaingia kwa watu akajepa kitu kimbia nacho, hakuna mtu aliyemuona, khufiyatan, huyo ndio sariq. Allah subhanahu wa ta'ala kubainisha hukumu yake akasema, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Wasariqu wasariqatu faqta'u ayuha alhukam. Hapa manake ya mazungumzo yawaelekea viongozi, si mimi na wewe. Yani mimi na wewe hatuwezi kumshika mtu kasema yule mwizi tumkate mkono. Ah, si kazi yako wewe. Sababu kama itawachwa wazi hivyo, basi watu watakatana mikono kisha wasingizie kuwa huyu anibia. Lakini hukumu yarejea kwa nani? Kwa viongozi. Wao ndio wanaozungumziwa hili jambo. Wasariqu wasariqatu faqta'u ayuha alhukamu alyada alyumna likulli minhum, akatwe kiganja cha kulia, awe ni mume awe ni mke. Mujazatan lahuma wa uqubatan min Allah ala martakabahu min akhdhi amwali an-nas bighairi haqq. Na hii ni jaza yao na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yao kwa lile kosa walilolifanya la kuchukua mali ya watu bila ya haki.
Watarhiban lahuma walighairihima nakalan min Allah, ili iwe ni mfano kwa wengine waogope kuchezea mali za watu, kwa sababu katika dharuriyat al-khamsa al-kubra ambazo sheria imekuja kulinda, mmoja wao nini? Almal. Sheria imekuja kulinda mali za watu zisiwe zachezewa, watu wasiwe watakuwa ni wenye kuliwa mali zao kwa batil na kwa dhulma. Kwa ili aheshimu mali zao, iwe ni mfano kwa wengine. Wallahu azizun la yaghlibuhu shay, na Allah ni mwenye nguvu hashindwi na chochote. Tena hakimun fi taqdirihi wa tashri'ihi, mwenye hikma katika yale anayoyakadiria na yale anayoweka katika sheria yake. Na haya majina mawili Aziz au hizi sifa mbili za Allah ndiyo zinazolingana na hii hukumu aliyoitaja hapa. Kwa alivyokuwa ni Aziz mwenye nguvu akakata mkono, tena ni hakim mwenye hikma akaiweka hii hukumu pale iwe ni mfano kwa wengine wasije wakafanya kama alivyofanya huyu. Sasa leo insha Allah taala tutaishi na hizo aya tatu biidhnillah na kueleza maana yake kama alivyoeleza Imam Ibn Kathir rahimahullahu taala. قال رحمه الله: ثم أخبر تعالى بما أعد لأعدائه الكفار من العذاب والنكال يوم القيامة، فقال: إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akatupa habari ya kile alichowaandalia maadui zake katika makafiri katika adhabu ya siku ya kiyama. Akataja katika hii aya kuwa wale waliokufuru, tukadirie kwa mfano, wana utajiri wa mfano wa hii ardhi yote, kila kitu wamiliki wao, ardhi yote, sikwambii Mombasa au Kenya, wamiliki ardhi yote. Lau anna lahum ma fil ardi jamia, yote, kila mtu wa motoni tukadirie kwa mfano angelikuwa yuwamiliki katika kufar mfano wa hii ardhi yote ni yake. Liyaftadu bihi min adhabi yawm alqiyama, ili ajikomboe kutokana na adhabu ya Allah siku ya kiyama, bimaana alipe fidia, aachiliwe, asiadhibiwe. Allah subhanahu wa ta'ala sema ma tuqbila minhum, Allah haikubali, si chochote mbele ya Allah subhanahu. Utakwenda utaadhibiwa, hata ukawa na nini huwezi kujikomboa katika hiyo adhabu. Walahum adhabun alim, ay law anna ahadahum jaa yawm alqiyamati bimil'i al-ardi dhahaban wa mithlihi liyaftadiya bidhalika min adhabi Allah alladhi qad ahata bihi wa tayaqqana wusulahu ilayhi ma tuqbila dhalika minhu bal la manduhata anhu wala mahisa wala manas. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala asema lau kama mmoja wao mfano atakuja siku ya kiyama na hii ardhi imejazwa dhahabu, sikwambii kilo moja au kilo mbili, hii ardhi yote hii imejazwa dhahabu, aileta siku ya kiyama mbele ya Allah, mfano tukadirie hivyo, aseme chukua ya Rabbi hii, mimi nsiadhibiwe, basi hilo halitakubaliwa kutoka kwake, na adhabu ishamzunguka, akajua kuwa ashaingia kwenye adhabu, basi haitakubaliwa kutoka kwake, wala hana nafasi ya kukimbia adhabu ya Allah, wala hana pa kukimbia. Walihadha qala walahum adhabun alim, ay muji', adhabu yenye kuumiza. Yuriduna an yakhruju minan nari wama hum bikharijina minha walahum adhabun muqim, ay kama qala ta'ala kullama aradu an yakhruju minha min ghammin u'idu fiha fala yazaluna yuriduna alkhuruja mimma hum fihi min shiddatihi wa alimi massihi wala sabila lahum ila dhalika. Watu wa motoni hawatawacha kujaribu kutoka ndani ya moto wa Jahannam, kwa ule uchungu wa moto wa Jahannam unapowagusa katika miili yao, lakini hawatapata njia ya kutoka. Wa kullama rafa'ahum al-lahabu fasaru fi a'la Jahannam. Hebu tasawwara, Al-Imam Kathir asema ule moto utakuwa ukiwachoma wawarusha juu. Sasa wakiwa juu kwenye moto kule, siona uko juu, si wataka kutoka, sababu ule moto umekupandisha juu. Al-Imam Kathir asema wa kullama rafa'ahum al-lahabu fasaru fi a'la jahannam darabathum az-zabaniyatu bimaqami'i al-hadid. Kule juu kuna malaika az-zabania, hawa malaika wa motoni, kazi yao wao wawaongojea nyie mrushwe kufar kule juu, kisha wao wamekaa na manyundo yale ya chuma na makomeo haya si kama nyundo, maqami katika yani inavyoeleweka hapa duniani na haifanani ile akhira na hapa duniani, ni mfano wa chuma hivi, kisha mbele ina kama mfano wa shoka vile, lakini si shoka, koshapi. Hiyo kazi yake ni uwa iwapigwa mnyama akitaka kuchinjwa wakati mwingine kwenye kichwa ili apoteze fahamu, kisha ndio iwachinjwa, hasa yule mnyama akiwa na nguvu. Sasa wale malaika washika hivyo vitu juu, kila akiletwa juu pigwa nyundo ya kichwa chini, yuaregeshwa ndani ya moto wa Jahannam. Na hivi ndivyo watakavyoishi milele. Na'udhu billahi minan nar. Fayarudduhum ila asfaliha, akipigwa kwa ile nyundo aregeshwa chini kabisa ya moto wa Jahannam. Walahum adhabun muqim ay daimun mustamirun la khuruja lahum minha wala mahida lahum anha. Na hii adhabu itaendelea na itadumu milele, hawawezi kuikimbia, itadumu tu. Angalia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يؤتى بالرجل من أهل النار. Siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atamrisha aletwe mtu katika watu wa motoni. Fayuqalu lahu, kisha ataambiwa, ya ibn Adam, kaifa wajadta madja'aka, ewe mwanadamu, umeonaje pahali pako pa kulalia pakoje huko, yani moto wa Jahannam. Fayaqulu sharra madja'in, sehemu ovu kabisa ndio wekwa ndani yake. Fayuqalu hal taftadi biqurabi al-ardi dhahaban, utajitolea fidia ujikomboe kwa mfano wa ardhi dhahabu. Qala fayaqulu na'am ya rab, atasema ndiyo ya Rab, niko tayari kutoa chochote. Fayaqulu Allahu kadhabta, Allah sema wewe muongo bana. Faqad sa'altuka aqalla min dhalika falam taf'al, mimi nilikutaka duniani ufanye kitu kidogo sana kuliko hicho na hukukifanya. Ulikuwa utamki la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, ufuate mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, umpokeshe Allah katika ibada. Hakuna bwana katika Uislamu watu ukija msikitini walipa bure. Allah subhanahu wa ta'ala ataka kwako wewe umwamini yeye, usimshirikishe na chochote, na uamini mitume wake, ufuate maamrisho yake, ujiepushe na makatazo yake. Hataki kutoka kwako makubwa ambayo huwezi, bali akakwambia fattaqullaha mastata'tum la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, ule uwezo wako kichache kinachotaka kutoka kwako. Na hata ukiwa na mali, ukiwa watoa zaka, ni kwa faida yako wewe mwenyewe, na ni kitu kidogo sana katika mali yako, kidogo sana, na faida yarudi kwako wewe pia katika baraka kwenye mali yako, na mengi katika yale yaliyoko ndani ya zaka katika faida kidogo tu, lakini wewe hukufanya. Fayu'maru bihi ila nar, kisha amrishwe tena aregeshwe ndani ya moto wa Jahannam, akae mle milele. Wallahi siku ya kiyama ni nzito sana. Allah subhanahu wa ta'ala ndio alivyoisifu yawman thaqila, ni siku nzito sana, lakini wengi katika watu hawazingatii hilo. Na lau kama mtu atakaa chini azingatie yale mambo yaliyoko mbele yake, wallahi wakati mwingine waweza kukaa peke yako ukalia we, yani mambo yaliyoko mbele yako ni mazito. Lau kama mwanadamu ungejua mwanzo hapa duniani kilichoko mbele yako mauti. Mauti si kitu cha mchezo. Baada ya mauti kuna qabr, imma rawdatun min riyadil janna Au hufra min hufar an-nar. Ni moja katika mawili, ima itakuwa ni bustani la pepo au shimo la moto wa Jahannam. Pale kaburini ukiingia tu wakaribishwa na maswali, bado una mtihani. Yale maswali yale pale chini, utapita upiti. Haya maswali ya kujiuliza kaburini ndo kwisha? La, hayo maisha ya barzakh. Kuna siku ya kiyama watu watakapofufuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, siku ambayo kiwango na makadirio yake urefu wake ni miaka 50,000. Miaka 50,000 yako mbele yetu. Na hapo hujazungumziwa ahwal za siku ya kiyama, jua kuja karibu, jasho litakalowatokea watu, watu watakavyokuwa wengi katika uwanja ule. Hatujazungumzia mpaka watu waende wakawaombe mitume wa Allah wawaombee shafaa, mpaka ije shafaatul udhma, kisha aje hisab. Sasa Allah awahesabu waja wake, kuna mizani. Na hapa ndio utakumbuka kila nafasi ya kheri uliyoiacha, utatamani lau kama usingeiacha. Sasa kuna wale watu wakielekezwa kwenye kheri, kheri ziko nyingi bwana, mimi naweza kufanya bwana, naweza kufanya bwana, nafanya nyingi basi lazima hiyo. Utatamani lau kama yale ulioambiwa ungeyafanya. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekupa nguvu katika kiwiliwili chako, kitumie katika ibada. Ikiwa Allah amekupa mali, itumie katika kujikomboa na moto wa Jahannam, kuanzia uko hapa duniani. Na Allah hakukuambia utoe mali yako yote. Kile ulichowajibishiwa ni zaka kwa mwaka mara moja, basi una kazi. Na mengine sasa wajitakia kheri, jifanyie ili ujiandae kwa ajili ya siku hiyo. Una nguvu zako, swali swala za sunna. Yani mtu yuashindwa kuswali rakaa 12 tu kwa siku, zile za kablia na baadia. Wangapi kati yetu sisi washindwa na kitu sahali kama hiki? Yani mtu yuashindwa kuamka alfajiri aswali rakaa mbili, khairun minad dunya wa ma fiha. Asubuhi kitu cha kwanza kabisa, ghanima ya kwanza anayoinyakua ni kuwa achukua rakaa mbili, khairun minad dunya wa ma fiha. Hajatoka nyumbani, amekusanya kitu ambacho ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Watu watatoka sasa hivi, watafuta riziki, watafuta dunia, watapata kitu gani katika dunia? Kitu gani yani utakihesabu kitakuwa ghali kuliko rakaa mbili peke yake za qabliyat alfajr? Uende ukaswala alfajiri, ukae ikiwa una wakati, umtaje Mola wako, jua likishapanda swali rakaa mbili. Haj wa umra tamma tamma tamma, kila siku wafanya haji na umra. Waondoka pale, usubuhi yako umeianza vizuri kabisa. Adhuri ikiadhiniwa tu adhana ya dhuhuri, swali raka nne, mbili, toa salamu, swali raka mbili. Ukisha swali ya dhuhuri ya kupungukia nini, swali raka mbili tu. Umekusanya zile nane ushaziweka. Uongojea magharibi, ukisha swali magharibi swali raka mbili. Ukisha swali isha swali raka mbili. Bana Allahu lahu baitan fil janna. Hizo raka 12 Allah akujengea wewe. Yani wajua, sijui subhanallah, yani sisi tu si mazuka, hata sijui nitumie lugha gani. Wallahi lau kama mmoja wetu hapa angeambiwa ukimaliza kuswali raka 12 wapewa ufunguo wa flati. Wapi? Majengo, si fil janna, majengo. Hapa tusingetosha hapa msikitini. Kwenda watu wangekwenda kazini. Amini kwa umumu vipi? Uenda amini kwa umumu. Ah, huyo atawacha 12 ataswali huyo mpaka kuwe kama kifuvu hapa. Wallahi alazim. Kwa nini? Kwa sababu dunia aiona ahadi yaitoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asdaqu alkhalqi, mkweli katika viumbe wote, alayhi salatu wassalam, akwambia kwa raka 12 tu hizi swali wewe, Allah akujengea nyumba peponi. Hivi kumbe kila siku waweza kupata nyumba? Umekaa wapata tabu katika hii dunia. Basi dunia ukishapata kula kwako alhamdulillah, ufanye shughuli zako kiasi, wapata tabu, kumbe kila siku waweza kupata nyumba kila siku kwa jambo sahali kabisa.
Sijakwambia kila sajda, innaka lan tasjuda lillahi sajdatan illa rafa'aka Allahu biha daraja. Hama neno Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila sajida unaosujudu Allah akunyanyua daraja yako ya peponi. Raka 12 tu. Kisha ukimaliza baada ya Isha swali raka moja tu ya witri. Shinda moja tu, moja, moja tu. Allahu akbar, salamu alaykum, salam. Raka moja ya witri ya kushinda. Waongojea Ramadhani ndio swali witri. Yani kuna watu hawaijui witri paka Ramadhani, basi raka moja jamaa. Moja tushinda bwana. Sasa sielewi, subhanallah, ni nafsi saa nyingine yaweza kumtia mtu uzito na madhambi ni madhambi yetu, lakini ukimwona yule mtu aweza kukati msikitini nje pale baada ya swala akapiga gumzo we nusu saa saa zima, yuko sawa kabisa kusimama, lakini rakaa mbili ya kuswali baadia. Anasema bwana, kwani ni lazima? Nakwambia si lazima, lakini siku ya kiyama tutatamani zile nafasi tulizoziacha. Wewe enda mbali, wa alaikum salam, tusiende mbali mpaka siku ya kiyama, mauti tu. Hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un, angalia, la'alli a'malu salihan fima tarakt. Ajiwa na mauti tu amuomba Allah amregeshe. Wakati sasa tuna nafasi sisi, yani lau kama leo maiti atafufuliwa azungumze na wewe, atakwambia natamani ni swali rakaa mbili peke yake kisha rudi zangu kaburini, zikubaliwe na Allah raka hizi mbili tu. Ama alete tasbih subhanallah, kwa sababu wao washaona. Sisi twajua sasa hivi lakini hatufanyi. Kuna watu wajua hapa duniani kwa kusema subhanallah kuna ajr, alhamdulillah na ajri yake, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, ajua lakini hafanyi. Akishakufa sasa ndio mtu yuwajua kumbe ilikuwa ni muhimu sana kwake yeye kukusanya ajri kama zile, lakini hawezi kufanya kitu sasa, khalas inqata anhu amalu, amali shakatika. Kiufupi, kila mmoja wetu akae chini ajipigie hesabu makini sana. Kama vile unavokaa wataka kufungua biashara ya kidunia, wapige hesabu makini kabisa, nianze wapi, nifanye nini, nifanye hivi. Basi akhira yataka zaidi. Tuwe ni wafanyibiashara wa akhira yetu. Haya bwana, ikiwa Allah amekupa mali, itumie, itumie mali yako katika kuinunua akhira yako. Ukiwa hapa duniani, wallahi alazim, uwe bilionea hapa duniani, ile roho yako ikishachukuliwa siku ya kiyama haitakufaa chochote. Lakini maadamu uko hapa duniani ukafanya khairat, ukaunganisha kizazi na mali yako, ukawasaidia jamaa zako. Unajua watu wengine akiambiwa mali basi wafikiria wale huyo ustadhi atakupewa yeye. Wewe fanya kheri kwa watu wako wa nyumbani. Una maskini wangapi katika familia yako wewe? Wawaangalia na jamaa zako, ukaunganisha kizazi, ukawaleta watu wako pamoja. Hiyo mali aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala, we hujui kama kuna sehemu labda kuhitajika kisima, ukachimba kile kisima, watu wakasaidika na maji. Kuna mahali watu wahitaji msikiti na unao uwezo wewe wa kujenga, jenga msikiti, fanya mwenyewe, usimpe mtu. Wajua wako wale walaamilina alaiha wako pia, fanya mwenyewe, usimpe mtu yote, fanya kila kitu mwenyewe, lakini jiandae kwa ajili ya akhira yako. Vijana tuna nguvu zetu, ibada, soma Quran. Allah amekufungulia uweze kusoma Quran, kithirisha kusoma Quran, kila herufi moja hasana, kabla haijafika huu wakati. Wajua hujapiga hesabu ya safha moja, wajua thawabu ngapi zile? Wal hasanatu bi'ashri amthaliha. La aqulu alif lam mim harf, walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harf. Hizi ni hasana. Wal hasanatu bi'ashri amthaliha 30, alif lam mim tatizo. Wewe nakwambia sisi vile tuna udhaifu, sijui yaqini yani ndani ya nyoyo za watu imepungua. Lau kama ingelikuwa viazi vya karai angeuza kweli kweli, ingelikuwa pata faida hivi. Wallahi angelikuwa kiazi kimoja apata 10 zaidi faida. Atauza viazi huyo mpaka sura yake igeuke nyeusi kwa lile nini inaitwaje moto ule, lakini yuko pale pale kwa sababu ana faida ya kidunia.
Lakini huku kwenye akhira wengi katika sisi twajisahau. Wewe angalia hii hali, hii hadithi yatisha kweli. Allah amwambia huyu mja wake katika watu wa motoni, ungelikuwa na mfano wa ardhi ningeitoa yote ya Rabbi. Ambia muongo wewe, mimi nimetaka kwako kitu cha chini ya hiyo kidogo sana, lakini kikakushinda wewe. Rejesha motoni, aingie ndani ya moto wa Jahannam. Wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim. يقول الإمام ابن كثير رحمه الله تعالى: يقول تعالى حاكما وآمرا بقطع يد السارق والسارقة. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika hii aya akiwa atoa hukumu na kuamrisha kukatwe mkono wa mwizi mume au mke. Waqad kana alqat'u ma'mulan bihi fil jahiliyyah. Katika faida nzuri chukua, huku kukata mkono hakukuanza na Uislamu. Kabla ya Uislamu, wakati wa jahiliya walikuwa wakiitendea kazi ya hukumu, mwizi wakimkata mkono tangu huko. Faqurira fil Islam, Uislamu ukaikiri hii sheria, hii hukumu ukaiendeleza, maana ikakubaliwa hii hukumu. Wazidat shurutun ukhar kama sanadhkuruhu insha Allah taala. Ingawa Uislamu ukaweka masharti katika ile jambo la kukata mkono, kuna masharti tutayataja hapa mbele insha Allah. Kama kanat alqasama, kama vile vilivyokuwa viapo. Alqasama ni kuwa mtu atuhumiwa kuwa ameua na hakuua. Sasa kuna viapo pale vimewekwa, wale wenye kuuliwa yule mtu wao na wale ambao wasingiziwa wameua, kuna viapo hapa pale ili kumnasua yule mtu kutokana na tuhuma ya kuua. Wadiyatu kadhalika, dia ili kuwepo tangu wakati wa jahilia. Dia ni kile anacholipwa yule aliyeuliwa mtu wake, akalipiwa ile dia. Walqiradu amboleto almudharaba, yani watu wawili wakubaliana katika kufanya biashara, mmoja yuwatoa pesa kisha wakubaliana kuwa asilimia fulani itakuwa ni yangu na asilimia fulani yako, ikiwa tumpata faida tumpata hasara. Wenda kafanya biashara kisha akirudi zimepatikana ngapi? Ah, wewe asilimia yako ni 10, chukua asilimia 10 yako na mimi asilimia yangu. Mudhara alqirad ili kuwepo tangu wakati wa jahili, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya na Khadija radhiallahu anha wakati alipokuwa akienda na msafara wa Khadija, alifanya hii biashara alayhi salatu wassalam kabla ya kupewa utume. Wa ghairu dhalika min al-ashya allati warada ash-shar'u bitaqririha ala ma kanat alayhi, na mengineo katika mambo ambayo sheria imekuja ikayakiri yale mambo kama vile yalivyokuwa. Wa ziyadatin hiya min tamami al-masalih, na kuna ziada ya masharti na mengineo iliyowekwa na sheria katika kutimiza yale maslaha yanayopatikana katika mambo haya. Mata tuqta'u yadu sariq, ni wakati gani mkono wa yule anayejepa hukatwa? قال وثبت في الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لعن الله السارق يسرق البيضة فتقطع يده ويسرق الحبل فتقطع يده. Hii hadithi Adh-Dhahiria wao wamekwenda kuwa mtu hata akiiba yai pia akatwa mkono, lakini jumhurul ulama wakaenda kuwa la, hii haikuja katika hali ya kueleza kiwango gani ambacho mtu akiiba akatwa mkono, bali warada ala sabili zajr, imekuja tu katika hali ya kukemea kile kitendo cha kuiba. Kile kitendo cha kuiba kimekemewa katika hadithi hii. Allah amlaani mwivi anayeiba yai akakatwa mkono, au akaiba kamba, kitu duni kabisa, akakatwa mkono. Lakini kuna hadithi nyingine ambazo zabainisha kuwa ni kiwango gani mtu akiiba kuanzia hapo yuwakatwa mkono. Naomba mtu angalie gramu moja ya dhahabu bei gani sahihi kwa pesa ya Kenya. Google mara moja tueleze. Wa akhraja ash-shaykhani al-Bukhari wa Muslim an Aisha radhiyallahu anha Anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala tuqta'u yadu as-sariqi fi rub'i dinarin fasa'idan. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema utakatwa mkono wa mwizi kuanzia robo dinar kwenda juu. Bimaana akiiba chini ya robo dinar hakatwi mkono, atafanywa ta'zir. Ta'zir ni kuwa, naam, 17,700, tuseme 18,000, yani naam, tuseme shilingi 18,000, sio haifiki, nasema tukaribishe, yani kwa sababu kuna point something katika hiyo gram. Tayib, naam, yaliyofika 18, 17 na tuseme 18. Kwa hiyo akiiba mtu kuanzia shilingi 18,000 kwenda juu leo, yani akiiba kuanzia 18,000 kwenda juu, hapo atafanya nini? Atakatwa mkono. Sasa ukija kesho uniambie na leo pia kifa, itaangaliwa tena bei ya dhahabu hii gram bei gani leo, sababu si pesa ya panda na yashuka, lakini dhahabu iko vile vile. Kwa hivyo itaangaliwa wakati ule ni bei gani ile gram moja point, ni 1.06 grams hii iliyotajwa hapa katika hadithi ya rubu dinar, nasema ni 1.06 grams. Ndio maana nakwambia tuipige ni 18,000 mfano. Akiiba leo mtu kwa mfano 18,000, huyu astahiki akatwe, lakini kwa mfano ameiba 10,000, la, huyu hakatwi mkono, sababu haijafika nisab ya kule kukatwa mkono. Si kila mwizi wakatwa mkono, eh? Huyu ambaye ni chini ya ile nisab, huyu atafanywa ta'zir, kama ni kufungwa mwezi, kama miezi miwili, ama atachapwa, atafanya yule kiongozi ndo ataangalia amwadabishe na adabu gani ili awache ile tabia. Umefahamu sio? Kama atamzungusha kila mahali, huyo mwizi mbele za watu aibike, yani almuhim ataamua yeye vile atakavyomfanyia, lakini hamkati mkono mpaka aibe kile kiwango kilichowekwa kisheria ambapo ni rubu dinar, ni gram 1.06 grami. Akiiba hicho kiwango kwenda juu, basi huyo ndio atafanya nini? Hukumu yake akatwe mkono. Na anayefanya shughuli hii ya kukata mkono nani? Ni kiongozi, si mimi na wewe kuchukua sheria katika mikono. Sisi haturuhusiwi kufanya hivyo. ولمسلم عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تقطع يد السارق إلا في ربع دينار فصاعدا. فهذا الحديث فاصل في المسألة. Kwa hii hadithi خلاص imepambanua na kukata katika hili jambo masala haya. Wa nassun fi i'tibari rub'i dinar la ma sawahu, sema kuzingatiwa ile rubu dinar. Kwa hivyo kile kinachotizamwa ni robo ya dinar, ambayo kama tulivyoeleza ni hiyo gramu ambayo tumetaja. Kwenda juu hapo atafanya nini? Atakatwa mkono. Wa hadithu thamani almijan wa annahu kana 3 darahim la yunafi hadha. Kuna hadithi ya Ibn Umar sahih ambao kulikatwa mkono kwa yule aliyeiba thamani ya almijan ile inayotumika katika vita, kasema ambayo kima yake ni dirham 3, si dinar, dirham 3. Asema Ibn Kathir hii hadithi haipingani na hii nyingine. Kwa nini? Li'annahu idhaka kana ad-dinaru bi 12 dirhaman, kwa sababu wakati ule ilikuwa dinari moja ni kwa dirham 12. Fahiya thumunu rub'i dinar, kwa hivyo hizi tatu ni robo ya dinar, kwa hivyo bado ni pale pale. Na ndio hapa tuje kwenye hukumu kuwa robo ya dinar si lazima aibe dhahabu. Unifahamu? Akiiba pesa, akiiba nguo, akiiba chochote, kitaangaliwa kile alichokiiba thamani yake yafika robo dinar. Umeelewa vizuri? Yawezekana kuwa ameiba nguo, ameiba mrundu wa nguo akaenda nao, lakini zile nguo zikitizamwa thamani yake yaja robo dinar, huyu pia atafanya nini? Atakatwa mkono. Na ameiba nguo. Kwa kinachopimiwa ni hiyo robo dinar ambao ni gramu 1.06 gramu hizo. Akiiba kiwango hicho akatwa mkono. Qala fa amkana aljam'u bihadha at-tariq, kwa hivyo tukaweza kuunganisha Na kukusanya baina hadithi hizi mbili kwa njia hii. ويروى هذا المذهب عن عمر الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب رضي الله عنهم، wote wamekwenda kwa kauli hiyo. وبه يقول عمر بن عبد العزيز والليث بن سعد والأوزاعي والشافعي وأصحابه وإسحاق بن راهويه ابن راهوية في رواية عنه، yote sawa. أهل الحديث اسمه إسحاق بن راهوية، na watu wa lugha na nahwu wasema ibn Rahawayhi, na yote ni sawa. Wa Abu Thawr wa Daud ibn Ali al-Dhahiri, yani Daud al-Dhahiri pia ngunda kauli hiyo, rahimahumullah ta'ala. وذهب الإمام أحمد بن حنبل وإسحاق بن راهويه وراهوية في رواية عنه إلى أن كل واحد من ربع الدينار والثلاثة دراهم مرد شرعي، يعني إيوه درهم تاتو أو دينار ربع دينار، فمن سرق واحدا منهما أو ما يساويه قطع. Ni kama tulivyotaja, anaiba iwe ni dinar iwe ni dirham kwa kiwango hiki au kinachokuwa sawa na hivyo, basi atakatwa mkono, kiganja cha kulia kichaka, kama tutakavyoeleza hapa. Wa amma al-Imam Abu Hanifa wa ashabuhu Abu Yusuf wa Muhammad wa Zufar وكذا سفيان الثوري رحمهم الله، فإنهم ذهبوا إلى أن النصاب 10 دراهم مضروبة غير مغشوشة، وهو كأن kwa kauli ya kuwa ni dirham ngapi? 10 safi ambazo hazina ghish ndani yake. والثابت هو القول الأول وهو القطع في ربع دينار فصاعدا، sababu ile imethibiti hadithi. Haya hii ni rai sasa, kwa hiyo turudi pale pale ni rubu dinar. وإنما ناسب في باب السرقة أن يكون القدر الذي تقطع فيه ربع دينار. Kwa nini mtu aweza kusema lakini kwani huu mkono kima yake ni gramu moja dhahabu, mbona wakatwa kwa ajili ya hivyo? Mwelewa swali. Kwa mfano mtu anakununua mkono, mimi nataka kukata mkono kwa robo dinari, atakubali? Robo dinar. Lete kilo aswa ya dhahabu, atakubali mtu? Kubali. Mkono kitu ghali sana, sio? Mbona sheria yaamrishe mkono ukatwe kwa ajili ya robo dinar? Ibn Kathir hapa aeleza hikma kubwa sana, asema lialla yusari'a an-nasu fi sariqati al-amwal, ili watu wasiwe wepesi katika kuibaiba mali za watu. Akijua ikiwa robo dinari nkiiba na katwa mkono, je nkiiba zaidi hapo? Ingewekwa juu watu wangelikuwa waiba. Ufahamu? Ingewekwa juu mpaka iwe kilo ya dhahabu, mtu asingejali kuiba, si nitafanywa nitafungwa mwezi lakini si nishaiba. Ufahamu? Lakini ikawekwa hiki kiwango ili watu waheshimu mali za watu. Na leo kwa sababu watu hawahukumiani na sheria ya Allah, tizameni watu wanavyochezea mali za watu. Wangapi katika wafanyibiashara leo walalamika kwa khiana wanazofanyiwa? Subhanallah, hata usizungumze mambo ya khiana leo katika mabiashara yamekuwa ni jambo la kawaida. Kisha mtu akwambia haina neno, weka nishtaki. Hiyo ni civil case tu hiyo, hakuna shida yoyote. Si mmekopa nikashindwa kulipa, alafu nikipelekwa kotini sasa mimi sina uwezo, na declare mimi ni bankrupt, sina kitu. Alafu basi utalipa vipi? Waweza kuwa mdai mtu milioni 2 ukaambiwa basi uwezo wake atakulipa 1000 moja kila mwezi, na ndio ukubali. Lakini kumbe mrongo ni khain. Alivyochukua mali ya watu alichukua kuwa na guarantee kuwa atalipa mpaka mwisho wa mwanamtu, ya nini bwana, utakwenda kulipana kesho bwana, wewe endelea tu hivyo. Subhanallah, wallahi mweza kuamini kuna watu akiambiwa mimi nakuachia Mungu bwana, watu wengine waambie nakuachia Mungu bwana, akwambia si ungeniambia tangu zamani kama uniachia Mungu bwana, unchelewa bwana, wajitia dhiki bwana. Haya sawa sawa, nakubali bwana, uniachia Mungu, anaenda. Hajali, khain, haoni yeye chochote. Yani subhanallah, ameghurika na ile hali Allah amempa afya, ana uwezo, ana nini, yeye waone yuko sawa tu. Yani mimi natarajia mtu kama basi umeachiwa, Allah ndiye atakayekulipa. Ah, bwana, hebu mimi siwezi hesabu hiyo. Ndio kwambia nilikuwa naongojea uniambie hivyo. Kwa hivyo hatudaiani mimi na wewe, basi mimi na basi sawa sawa. Haya basi kuanzia leo bwana usinisumbue bwana. Iwaona ni jambo la kawaida. Mimi nawaambia ni wallahi, ukisikia wafanyabiashara wakikuelezea mambo utashangaa.
Namna watu wanaofanya khiana. Kuna watu wafanyiwa khiana, lau kama ni kwa akili ya binadamu angelikuwa shafilisika, lakini Allah yuwaendeleza na mabiashara yao yaendelea, alhamdulillah, kila kitu Allah amewahifadhia. Lakini la, jamaa bwana wafanya khiana sana. Na hii yote yaja kwa ajili ya nini? Kwa sababu watu hawatekelezewi hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala katika yale yanayojiri baina yao. Lakini lau kama mtu kwa mfano atakuja amechukua deni kwa mtu kisha akakataa kumlipa kwa madai ya kuwa sina kitu, basi yule kadhi huja nyumbani kwako kukaangaliwa kitu chochote ambacho chawezekana kumlipa yule bwana, kisha vikakusanywa vikauzwa, kisha mpaka kufanywa kwako kama kwa mganga kweupe, hakuna kitu. Ndio mtafanya adabu, hamtochukua mali za watu na kuzichezea. Ana nini gari pokonya, ana nini hiki apokonywa na serikali, apokonywa hiki. Kisha ambapo sasa huyu anayekudai, haya chukua hizi bwana, kile kitakachozidi mregeshee mwenyewe, enda uza kilichozidi amregeshee mwenyewe, achukua haki yake. Lakini la la la, nenda bwana kotini, nenda nipeleke. Mwanzo hata ukimfunga wewe ukasema ati mimi namtia seli, utamtia seli lini? Ndio maana watu waongojeana, sijui kafika Ijumaa, sijui Jumamosi, namtia mwenzake ndani ili alale pale, kwa sababu hawezi kuzuiliwa pale, sheria imzuii pale. Sijui baada ya masaa mangapi, mbona bwana kotini, kesi yenu bwana, si hapa. Ashazoea, akipelekwa pale mpaka yule OCS amjua. Ah, vipi, habari gani bwana? Mzuri, unaletwa tena? Ah, ingia bwana. Huyu hata wasiwasi hana. Yani mambo yake, adhulumu huyu, amdhulumu yule, amdhulumu yule, na mpaka yafikia hali, wallahi ya jamaa, kuna watu waibiwa, mtu yuaiba. So wewe una ofisi yako, umeweka pesa zako vizuri kwenye drawer na nini, mmoja katika wafanyikazi wako kwa mfano yuingia pale yafungua, wewe wamuona kwenye kamera, wajua yeye, una shaka ni yeye, achukua zile pesa atoka, kisha huyo ashapotea. Kama ni mtu wa kuishi mbali huko kwenda kwao, ukamsaka mpaka ukampata, waambie kesi kotini, shekhe, utateswa, utateswa na hizo pesa zako zishaliwa. Ashakwenda huko kwao ushago, kama wanasema wenyewe, ashanunua shamba, yani nunua shamba lake, ana ng'ombe sijui nini anunua huko, anaiba mamilioni kwako. Wewe utakwenda kotini ukirudi, utakwenda ukirudi, utakwenda sasa, utafanya kazi ama utakwenda makotini? Mwisho sema nini? Ah bwana, mimi sitaki tena bwana, mwache bwana, tutalipana kesho. Dhalika ma kunna nabghi. Na jamaa kwa mtu alikuwa ataka hivyo, arudi mwizi na shamba na ng'ombe na kila kitu, wewe uliyedhulumiwa arudi bila kitu. Allah ana hikma kubwa sana ya akhi katika kuweka sheria yake bwana. Yeye ndiye anayewajua hawa, amewaumba yeye. Sisi binadamu ni wapungufu. Mtu ataka kuweka sheria mwanzo ajiangalia yeye, je, mimi nikifanya si nitapatikana huku? Wacha niifanye hivi ili mimi nikifanya nisipatikane. Sasa binadamu akiwachiwa yeye ndio atunga zile kanuni, atatunga kanuni zinazonasibiana na yeye. Ama apitisha mipaka, amdhulumu mtu, afikiria do kuna yule alinifanyia hivi na hivi, wacha tuiweke kwenye kanuni, mtu akifanya hivyo afanywe hivi na hivi na hivi, ili amkamate yule mwenzake amdhulumu, iwe hukumu yake ni zaidi ya vile inavyotakikana binadamu. Lakini wallahi kungelikuwa na watu watembea na viguguta hapa kap kap kap, kama watu wawili watatu, ukimwona hivyo muona jamaa hana, akitembea jifanya sijui amvaa kitu gani, maana yake ona haya. Wallahi hakuna mtu atamwibia mwenzake, kila mtu atamheshimu mwenzake. Ingelikuwa yule anaiba kwa mabavu, ameua, amepiga watu mabunduki kule, akawaibia wale, akikamatwa asulubiwa, atobolewa macho yale, kisha angikwa pale baroda pale kwenye roundabout. Amfanyaje huyu bwana aliiba jana, alikuwa na mapanga mapanga hivi, serikali imemkamata yule pale, ansulubiwa, awacho yualia paka afe. Waonaje? Wallahi kesho mtu akifikiria tu kufanya hicho kitu atamkumbuka yule ameangikwa pale. Mwanzo aibu gani? Kila mtu akipita kwenye kona kuona mpaka wafa unsulubiwa. Si kazi hiyo. Mara moja tu ikifanya kwisha. Turudi. Kwa hivyo kuna hikma kubwa katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, li alla yusari'a an-nasu fi sariqati al-amwal, fahadha huwa ainu al-hikmati 'inda dhawi al-albab.
Hii ndiyo hikma yenyewe, lakini kwa wenye akili. Kama wewe una akili ndio utaanza Uislamu bwana, dini ngumu sana hivi. Alafu kwani wataiba wangapi? Si mmoja tu akishafanywa hivi basi wengine wote wataishi mwenzao mara moja tu. Kwa yule mmoja, na hii ni faida kwake pia yeye. Wewe wafikiria mtu akikatwa mkono kwa ajili ya kuiba atasahau? Kila endako akiangalia mkono wake hana. Sifa. Kiangalia hana. Akitaka kwenda sina mkono. Akitaka, hili litamfuata maisha yake mpaka atafikiria mara kumi kumi kutaka kuiba tena. Hawezi kuiba. ولهذا قال جزاء بما كسب نكالا من الله والله عزيز حكيم، أي مجازاة على صنيعهما السيء في أخذهما أموال الناس بأيديهم. Na haya ni malipo kwa kitendo chao kiovu kwa kuchukua mali za watu kwa mikono yao. Fanasaba an yuqta'a masta'ana bihi fi dhalika nakalan min Allah, ay tankilan min Allah bihima ala irtikabi dhalika. Kwa ikawa yanasibiana akato kile kiungo ambacho ndo amechukua nacho mali ya watu. Viba mali ya watu, basi kile kiungo kile ndio chatiwa adabu kile kilichoiba. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewaekea hii adhabu iwe ni mfano kwa wengine wasijaribu kufanya kitendo kama kile. Wallahu azizun ay fi intiqamihi, Allah ni mwenye nguvu katika kulipiza kwake. Hakimun ay fi amrihi wa nahyihi wa shar'ihi, mwenye hikma katika maamrisho yake, makatazo yake, sheria yake, katika yale anayoyakadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qala ta'ala faman taba min ba'di dhulmihi wa aslaha fa inna Allaha yatubu alayhi inna Allaha ghafurur rahim. Ay man taba ba'da sariqatihi wa anaba ila Allah, mwenye kutubia baada ya wizi, alikuwa mwizi akatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna Allaha yatubu alayhi fima bainahu wa bainahu, Allah atamsamehe katika yale yaliyoko baina yake na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, ndiyo hadi yaanguka hapa. Hadi ikifika kwa kiongozi, hata mtu akisema nishatubu, sawa, tumekubali, hatukatai kuwa umetubia, lakini hiyo tauba ni baina yako wewe na nani? Na Allah. Lakini hapa tukukata mkono, umeelewa? Ila akiwa ametubia kabla ya kesi yake kufika kwa nani? Kwa kiongozi. Pengine labda aliiba miaka 10 iliyopita huko, kisha akawacha, miaka imepita, hakuna mtu anjua. Maana hakuna mtu anjua, akatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yule aliyemuibia akamrejeshea ile mali yake, ile kesi yake ikufika kwa kiongozi, basi huyo sawa. Lakini kesi ikishafika kwa kiongozi haifai tena kurudi nyuma, kama tutakavyoeleza hapa katika hadithi iliyothibiti. Qala روى الإمام أحمد عن عبد الله بن عمرو أن امرأة سرقت على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulitokea mwanamke akaiba. Na hapa ndio tupata faida kuwa masahaba sio maasumin afraduhum, yani mmoja mmoja aweza kuteleza kukosea, sio maasumin, lakini wakifanya kosa wafanya nini? Watubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa asije mtu hapa akasema lakini masahaba wakosei. Naam, binadamu wao binadamu, lakini ijmaa ya masahaba haikosei. Ama mmoja mmoja aweza kuteleza binadamu. Sasa huyu mama amejepa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fajaa biha alladhina saraqathum, wale ambao wameibiwa wakamkamata wakamleta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqalu ya Rasulullah inna hadhihi almar'ata saraqatna, huyu mwanamke ametuibia. Qala qumuha fanahnu nafdiha, afwan, qala qaumuha, afwan, qala qaumuha, wakasema jamaa zake, watu wake, fanahnu nafdiha, sisi tutamlipia fidia ili asikatwe mkono, tutamkomboa na asikatwe mkono. Faqala Rasulullah sallam iqta'u yadaha. Kesi ishafika kwa nani sasa? Kwa kiongozi. So Mtume sallam alikuwa kiongozi, kateni mkono wake. Faqalu nahnu nafdiha bi 500 dinar, tutatoa dinar 500, dinar ya dhahabu 500 tutatoa, asikatwe mkono. Faqala iqta'u yadaha, Mtume sallam amwambia mkateni mkono. Faquti'at yaduha al-yumna, akakatwa kile kiganja chake cha mkono wa kulia.
Faqalat almar'atu, huyu mwanamke akasema, hal li min taubatin ya Rasulullah, je, mimi nikitubia Allah atanisamehe baada ya nini? Kukatwa mkono. Qala na'am, anti alyawma min khati'atiki kayawmi waladatki ummuki, leo kutokana na lile kosa lako baada ya kusimamishwa hadi ni kama ile siku uliyozaliwa na mama yako, umefutiwa madhambi yako yote, ushasamehewa. فأنزل الله في سورة Al-Maaidah فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه إن الله غفور رحيم. كشك أي آية. وهذه المرأة هي المخزومية التي سرقت. Na huyu mwanamke ni yule mwanamke wa kabila la Bani Makhzum, Makhzumi aliiba. وحديثها ثابت في الصحيحين من رواية الزهري عن عروة عن عائشة. Na hadithi yake katika Bukhari na Muslim imethibiti. Anna Quraishan ahammahum sha'nu almar'ati allati saraqat. Sababu ni katika Makuraish, kabila tukufu, vipi atakatwa mkono? Makuraish wakapatwa na dhiki juu ya hili jambo. Fi ahdi an-nabii sallallahu alayhi wasallam fi ghazwati al-fath, siku fathu Makkah, mekamatwa mwanamke. Faqalu man yukallimu fiha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nani atakwenda kuzungumza na Mtume sallallahu alayhi wasallam ili asamehewe? Kuna wasta ha. Leo lugha ya leo kuna wasta bana, nenda bwana kamtetee kule. Lakini wapi bwana, mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a'dalu nnas, kuna mwadilifu kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqalu wa man yashtari'u alayhi illa Usama ibn Zaid hibbu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, nani ana ujasiri wa kuweza kuzungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa kijana Usama ibn Zaid, ndiyo kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ampenda sana. Fautiya biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yule mwanamke akaletwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakallamahu fiha Usama ibn Zaid, Usama akaja kumuombea shafaa, ya Rasulullah, msamehe huyu, jamaa zake wamekuja, bas achana naye. Fatalawana wajhu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam uso wake ukabadilika rangi. Na Mtume sallallahu alikuwa akiwa na hasira uso wake wa mwekundu, sababu ni mweupe alayhi salatu wasallam, uso ukawa mwekundu. Faqala, akamwambia, atashfa'u fi haddin min hududillahi azza wa jalla, wewe waomba shafaa katika haddi miongoni mwa haddi alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala, hukumu ya Allah, wewe waomba shafaa kwa jambo hilo. Faqala lahu Usama tastaghfir li ya Rasul Allah, niombee maghfira ya Rasul Allah, najuta kwa nini nimekuambia maneno. Falamma kana al-ashi, jioni Mtume sallam, faqama Rasulullah sallam fakhtataba faathna ala Allah bima huwa ahluhu. Mtume sallam akasimama juu ya mimbar kutoa kalima khutba, akamhimidi Allah, kisha akasema thumma qala amma ba'd fa innama ahlaka alladhina min qablikum annahum kanu idha saraqa fihim ash-sharifu tarakuhu wa idha saraqa fihim ad-da'ifu aqamu alayhi al-hadd. Waliangamia waliokuwa kabla yenu kwa sababu alikuwa akiiba mtu mtukufu basi wamwacha, lakini akiiba maskini dhaifu, huyo ndio yasimamishiwa hadi. Wewe chukulia hizi kanuni tu za kibinadamu leo katika hizi nchi ambazo tunazijua, wale walioko juu wale pengine ana cheo fulani aweza kuiba kama 1 billion, ikatoka kwenye gazeti haswa fulani amenyakua 1 billion, bukheri wa afya. Kisha waje kupata pale chini pale, koti imeamua kwa yule mwizi aliyeiba viatu atafungwa miaka 5. Kaiba viatu bwana va shilingi 2000, afungwa huyo miaka kadhaa. Na huyu wa bilioni huyu mbona mwamwacha huyu? Ndio hivyo hivyo, aambiwa bondi 10,000, kaiba mabilioni, hata habari watu hawana. Si ana nguvu, si ana cheo, ni mtukufu katika mujtamaa wake, hawezi kuguswa hata akaiba nini pia. Kuna watu lakini hawajui kuiba Kama siku zile maskandole yanayotoka, wasikia wilbaro limeandikwa wilbaro moja lauzwa milioni. Salala jamaa, tartibuni kidogo. Yani mtu kaa pia ufikirie yani. Ukiiba basi waiba hivyo. Taratibu Sheikh.
Kalamu bwana ya Bic waandika 10,000, salala yauzwa hapa dukani tu kwa kiosk shilingi 20, waandika 10,000 angalau, yani kidogo punguza punguza. Almuhim, hao ambao ni watukufu waweza kuiba na asifanywe chochote, na akaja mtu dhaifu akasimamishiwa ile kanuni inavyosema. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema wameangamia waliokuwa kabla yenu kwa sababu ya kufanya hivyo. Anapoiba mtukufu aachiliwa, akiiba dhaifu asimamishiwa hadi. Wa inni walladhi nafsi biyadihi, na mimi nawahakikishieni na apa kwa yule ambaye nafsi yangu katika mikono yangu, mikono yake, yani Allah subhanahu wa ta'ala, law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat, law kama Fatima bint Muhammad, binti yangu huyu Fatima akiiba, laqata'tu yadaha, wallahi nitamkata mkono, na ni mtoto wangu nitamkata mkono. Thumma amara bitilka almar'ati allati saraqat faquti'at yaduha, kisha akaamrisha yule mwanamke aliyeiba akatwe mkono, akakatwa mkono. Qalat Aisha fahasunat tawbatuha ba'du, yule mwanamke akatubia, toba yake ikawa nzuri baada ya hapo, na akarudi nyuma. Watazawajat, akaolewa yule mama. Wakanat tati ba'da dhalika fa arfa'u hajataha ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, baada ya hapo akawa akija kwangu nyumbani ana mahitaji, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam yuamsaidia, radhiyallahu anha. Wa hadha lafdhu Muslim. Kwa hivyo amesimamishiwa hadi, akatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala akamsamehe. Lakini hebu niwaambie, huyu mama sasa ameolewa, mumewe tu akimwambia nenda kapike, akumbuka aliiba, hawezi kupika na mkono wa kulia. Akitaka kuamkua mtu, mkono wa kulia umekatwa, akumbuka. Huyu ataiba tena kweli? Hawezi kuiba tena. Lazima utatubia kwa Allah, basi utakuwa muovu mno. Wewe waiba ushikwe ukate tena cha pili huko. Ah, si una kazi wewe? Na watu bwana, na mimi sidhani mtu akishafanywa hivi ni ngumu sana kurudi huko. Maana akitaka kunyosha mkono, kumbuka na huu mwingine mbona si unyoshi huu? Nikati ukachukua na huu huenda huu atawacha ile jambo. Qala wa fi lafdhin lahu an Aisha qalat كانت امرأة مخزومية تستعير المتاع وتجحده فأمر النبي صلى الله عليه وسلم بقطع يدها. Yani kisa chake huyu mama alikuwa akiazima vitu. Bana, hebu nisaidie na kitu fulani, na kile kitu chapita ile thamani na nisabu ya kukata mkono, rubu dinar. Kisha yule mtu akija akimwambia haya nipe mwenyewe bwana, lini unipa wewe? Hoja nipa chochote, unipa kitu wewe. Iwakataa, yani iwakanusha kuwa amechukua. Iwafanyia watu hivyo, yani achukua kwa huyu kisha iwakanusha, achukua kwa huyu, ya kusanya tu. Yani nyumbani ukiangalia vile vyombo jikoni viweza kwa hiki cha jirani yule, hiki cha jirani yule, hiki cha jirani yule, jamaa ndio yuishi navyo hivyo. Ana vikombe mwenyewe, ana masufuria yake, ana nini, achukua huku akichukua huku. Akakatwa mkono kwa kuwa alikuwa akiazima vitu vya watu kisha haviregeshi, yuwakanusha, sababu ni wizi huo pia. Thumma qala ta'ala lam ta'lam anna Allah lahu mulku as-samawati wal ard, ay huwa al-maliku li jami'i dhalika. Allah miliki ufalme wa mbingu na ardhi. Al-hakimu fi, yeye ndiye anayehukumu katika mbingu na ardhi. Alladhi la mu'aqqiba li hukmi, hakuna anayeweza kurudisha hukumu yake. Wa huwa al-fa'alu lima yurid, afanya anavyotaka. Yu'adhibu man yasha wa yaghfiru liman yasha, amwadhibu anayemtaka na msamehe anayemtaka. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah ni mweza juu ya kila kitu. Tasimamia hapo insha Allah. Fikiri itakuwa imeeleweka haddu sariqa. Naam, imeelewa vizuri sio? Bas, simamia hapo insha Allah. Subhanak walhamdulillah, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.